Wa Shauri Jema TV, niko katika eneo la Nyakijoga, parokia ya Mgana, jimbo Katoliki la Bukoba. Hapa ndipo Bikira Maria alitokea miaka mingi iliyopita, na hii ni sehemu ya hija takatifu ambapo ndipo tunapokuja kuhiji kila mwaka mwezi wa 10. Tunapoendelea kumshukuru Mungu na kutafakari wema wa Mungu katika maisha ya binadamu, ndio tunaliona hili eneo lililoko karibu na parokia ya Mgana ambapo ni kituo cha kimataifa. Tunapoendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi ya huu utakatifu ulioko katika nchi ya Tanzania, hususan katika jimbo Katoliki la Bukoba. Haya ni maji ya ajabu sana, yanakotokea hakuna anayefahamu, hata wenyeji wa hapa. Maji haya huanzia chini pale na kupita hapa. Hili si eneo la mto, hii ndo maajabu, na hii ndiyo eneo la kanisa dogo. Kama unavyoona ni kanisa dogo hili limejengwa la mama yetu Bikira Maria. Maji haya ndiyo maajabu makubwa sana na pango la Bikira Maria. Basi tunapoendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi ya wema wake, ndipo tunaonja utakatifu kupitia haya matakatifu na maajabu ya mama yetu Bikira Maria. Hili ni eneo ambalo watu wanakuja kuiji, ni eneo la kimataifa na kila mmoja anatamani kufika Nyakijoga, na hapa ndiyo sehemu ya utakatifu. Kila mbatizwa anayo haki na ya kuweza kufika mahali hapa kuhiji, kuongea na mama yetu Bikira Maria, mama wa wote, kama eneo lilivyoandaliwa kwa ajili ya watu kufika na kumshukuru Mungu na kuweza kusali. Lakini zaidi sana ni kupata neema na baraka na kuonja utakatifu, zawadi ya Bikira Maria kwetu kutoka kwa Mungu. Na hapa nimekutana na sister ambaye anatunza eneo hili, ambaye anaweza kupalilia na kuyafanya ya mazingira yakawa safi. Kama unavyomuona na yeye niko pale, na yeye ndiye anafanya usafi mazingira haya. Basi tunapoendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi hii, tunaendelea kutafakari wema wa Mungu maishani mwetu na tunaendelea kuomba neema na baraka, kila mmoja aweze kushiriki utakatifu, kila mmoja aweze kufika mahali hapa. Hapa sio mahali pa kusubiri, ni mahali ambapo kila mmoja atamani kwa kumwomba Mungu aweze kufika. Na namna ya kuingia mbinguni ni kuishi kitakatifu, na namna ya kuishi utakatifu ni kujibidiisha na kuuisha maisha yetu kadiri ya ubatizo wetu. Ninaenda kukuonyesha sehemu ya pili. Haya maji yanatokea chini na utiririka maji haya masaa 24 mwaka mzima, miaka nenda rudi. Ni maajabu kwa wale ambao wamefika, ni mashuhuda wa kweli katika imani, ni mashuhuda wa Bikira Maria na maajabu yake. Waliokwisha fika rudi Fatima pamoja na Kibeho, mtajua zaidi na kuwasaidia wengine. Haya ndiyo maajabu makubwa sana ambayo yanatangazwa na kila mmoja, jirani mwenye imani ya kanisa Katoliki na asiyekuwa na imani ya kanisa Katoliki, kwa sababu maajabu ya mama ni mama wa wote na yanatangazwa kama maajabu ya Mungu. Basi unaona kama kuna vituo hapo vya njia ya msalaba, tunaweza kufika na kusali na kumshukuru Mungu na kuonja baraka. Napoendelea kumshukuru Mungu katika zawadi hii ya kufika hapa leo, ninakuletea na wewe uweze kufurahi, lakini zaidi uweze kuvutwa na kufika hapa Nyakijoga, eneo takatifu katika parokia ya Mgana, jimbo Katoliki la Bukoba. Tunapoendelea kumshukuru Mungu na kufurahi wema wake unaotuzunguka maishani mwetu, ninasema Mungu asante, Mungu asante, Mungu asante. Na zaidi mama yetu Bikira Maria uzidi kutuombea huko uliko mbinguni, lakini tunaamini kwamba tunakuwa na wewe pamoja kila siku, tunatembea na wewe kwa sababu hakuna hata sekunde wala dakika umetuacha, na ndiyo maana tunaishi kwa furaha, amani. Umesema katika tokeo la Fatima kwamba kila mmoja asali rozari, tusali rozari tupate amani. Uliyatoa hayo ukawaambia watoto wetu, watoto Francisco na Yasinta, kwa kuwa ulitupenda na uliwatokea watoto wadogo na ukawapa ujumbe wa kuwa sisi tusali rozari tupate amani, na zaidi tumwamini Yesu ambaye amekuwa ni sehemu ya mwili wako, lakini yeye kwa nafasi ni Mungu, Mungu aliyeshiriki ubinadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Julius Ruyangula, Shauri Jema TV.